Mwili wa Michael tayari tumeshauhakikisha ya leo siku ya Jumanne. Tarehe ngapi leo? Which date today?
Today is Tuesday,
Tuesday. Which date?
19.
19. Yeah, today is 19. Yeah. Leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndio tunautoa mwili wa ndugu yetu hapa mochwari Hillbrow, Johannesburg.
Yes.
Yeah.
MTANZANIA auawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika ya Kusini. Taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii hii leo Machi 19 mwaka 2024 inaeleza kuwa MTANZANIA aitwaye Michael almaarufu kwa jina la Mike ameuawa na rafiki yake ambaye ni MTANZANIA mwenzake katika jiji la Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Taarifa hiyo iliambatanishwa na picha za mnato na video inasomeka kama ifuatavyo. Ndugu wa Tanzania, mabaharia, watafutaji pamoja na wanaharakati, leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 tumefanikiwa kutoa mwili wa Michael aka Mike katika monchwari ya serikali iliyopo Johannesburg, South Africa, maeneo ya Hillbrow. Kwa sasa mwili wa Michael tunaupeleka monchwari ya private iliyopo Bloemfontein kwa ajili ya maandalizi ya kumsafirisha nyumbani Tanzania. Ndugu zangu, tukumbuke Michael alitoka Mozambiki ambapo anaishi na familia yake, mke na watoto, na kuja South Africa kulipo deni lake ambalo alikuwa anamdai MTANZANIA mwenzetu ambaye alibadilisha uraia na kuchukua uraia wa South Africa, kabila la Shangani. Jina la mdaiwa ni Michelle ambaye South Africa anakwenda kama Mshangani. Michael na Michelle walisoma wote shule ya msingi. Baada ya kufika South Africa, Michael alikutana na Michelle. Baada ya saa chache, Michael hakupatikana tena katika simu. Tulimtafuta Michael kwa muda wa siku 4. From there tukaja kumkuta Monchwari, Johannesburg, Hillbrow. Michael ameuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa upande wake wa kulia. Details za Monchwari pamoja na polisi zinasema Michael ameuawa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024 huko Twisty and Plein Street, JBH CBD. Tukumbuke Michael Tanzania anatokea Sinza na aliondoka Tanzania mwaka 1999. Michelle aliondoka Tanzania mwaka 1994. Wote hao wawili wametokea Sinza. Ndugu zangu, hiyo ndio ripoti ya sasa hivi tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kwa sasa tunaendelea na taratibu nyingine za kumsafirisha Mike Tanzania. Imeandikwa na Mohamed Taiba Msangi tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kwa kumalizia, Michelle hajulikani alipo wala haonekani mitaani. Tunaendelea kupeana taarifa hatua kwa hatua. Mwili wa Michael ndio huo, nipo nao hapa from Hillbrow to Bloemfontein. Viongozi washiriki ni Alex Minja, Mohamed Msangi, MC Hama, Kijino from Richard Bay pamoja na mjomba wa marehemu kutoka Mozambique. Global TV inaendelea kufuatilia taarifa hiyo ili kukuletea updates zaidi. Mimi ni Ibrahim Rajab.
Tanzania ya Tanzania wote wanaoishi South Africa, wanaoishi Tanzania, ya mwili wa Michael tayari tumeshauhakikisha ya leo siku ya Jumanne. Tarehe ngapi leo? Which date today?
Today is Tuesday,
Tuesday. Which date?
19.
19. Yeah, today is 19. Yeah. Leo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 ndio tunautoa mwili wa ndugu yetu hapa mochwari Hillbrow, Johannesburg.
Yes.
Yeah, tunautoa mwili wa ndugu yetu Hillbrow Johannesburg, tunaupeleka Bloemfontein kwa Undertaker kule ili tuweze kufanya harakati na taratibu za kusafirisha Tanzania. Ya ndugu yetu kama tulivyosema hapo awali kwamba alitoka Mozambiki, alikuja huku South Africa kwa sababu ya deni lake. Matokeo yake ndugu yetu ndio aliyomkuta akapigwa bunduki ya kichwa. Tushawakisha mwili na tumeona sehemu alizopigwa bunduki. Ya, kama mnavyoona kapumzika hapa ndugu yetu Mike. Ya, Mike ndio huyu kalala kapumzika. Tumefunika hapa. Ya, tumefunika Mike akapumzika ndugu zangu. Mambo yanasikitisha, sikitisha sana. Ya, mtu kaacha familia yake Mozambiki, ana mtoto mdogo, ana mke, amekuja huku, au sio? Matokeo yake watu wanamuua, watu wanampiga bunduki kama hivi. Watanzania tunaelekea wapi? Ndugu yetu wa Kinondoni Michael kauawa kama hivi. Tanzania tunaelekea wapi? Tunauana wenyewe kwa wenyewe ndugu zangu. Michael ameuliwa MTN Tax Rank.
Twins and Plain ndo alipokufa Michael. Yeah, mwili huu hapa ndugu zangu. Huyu hapa Michael, huyu. Namuona huyu namshika hapa. Huyu ndugu yetu Michael. Nimekaa naye hapa. Yeah, na mwili naupeleka Bloemfontein right now. Yeah, ndugu zangu. Inauma sana na inasikitisha sana. Yeah, kaja mzima kutoka Mozambiki. Leo kalala kama hivi. Na tayari sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.